Poleni kwanza kwa kupoteza mchezo wa leo.
Asante.
Ilikuwaje mliweza kutangulia lakini Simba wakaja wakarudisha goli 3 leo?
Bahati mbaya, nashukuru tumemaliza mchezo salama, tumepambana, lakini bahati ilikuwa sio yetu. Tumepoteza mechi kwa magoli ya idadi mengi sana.
Unadhani wapi mlikosea siku ya leo mpaka Simba wakaweza kuja na nguvu hiyo kipindi cha pili mpaka kufunga goli 3?
Tulikuwa hatuko makini kwenye defense, kipindi cha kwanza tulizuia vizuri, lakini kipindi cha pili tulijisahau.
Mwalimu aliwaambia nini kipindi cha kwanza wakati mmeenda mapumziko na mlikuwa mnaongoza?
Tuwe na utulivu, yani tupunguze pressure na tupunguze kupoteza pasi.
Mechi zilizobakia ni takriban kama 3 au 2. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri na mnasalia sehemu nzuri kwenye ligi?
Hamna excuse, mechi zilizobakia inabidi zote tushinde. Mungu akipenda zote tutashinda.
Mateo, umefikisha magoli 8 kama sijakosea, ndio kinara wa mabao wa KMC. Una ndoto zote zote za kuwa mfungaji bora katika mechi zilizobakia?
Kila kitu kinawezekana na mimi mwenyewe nina imani hiyo.
Mateo, ulicheza Yanga na Yanga tayari imechangaza kuwa mabingwa. Unazungumziaje kiwango cha Young Africans msimu huu?
Kipo vizuri, ndio maana kama bingwa. Huwezi ukawa bingwa afu una kiwango kizuri, wana kiwango kizuri ndio maana kama bingwa.
Unatamani kurejea Yanga?
Kinawezekana chochote.
Tayari kuna zote zimeanza za chini chini, ila unatamani.
Hamna. Ila natamani.
Basi inshallah.
Aisha.
Asante.